I'm here today to launch this project and see how well it progressed. It's a 53 million shilling grant from the French government to support the installation of this technology through a French company, City Taps, together with the county and the water company in Malindi. The idea is both to enable a citizen to get water on a pay-as-you wish solution, and also to detect the linkages in the system, which is also a way to make the best use out of the water. Well, for the company, it's a win-win situation where it can also get back its money and also detect the leakages and improve the efficiency of the system. And for the citizen, it's also a win-win situation because it can follow its consumption. It can get accurate facturation of its water, and it can improve also its day-to-day management of its water. So we're happy to be here with you today. 600 meters have been installed, and the return on the experience is very good. If I listen to all the actors of the area, in the water area, but we are going to install totally 2,400 meters. So it will make a total of 3,000 meters. And I'm happy to be here. I think it's a good place to be. Kenya is, I would say, very connected. It's a connected solution whereby both the operator, the water company, and also the consumer access to technology through internet and through their phone, mobile phone, and Kenya is the place to be to develop this kind of solution. We do hope that this new technology offered by our company will have new customers with other counties. I think in this respect that the example shown by the county, Kilifi County, is a good one. And as I said to them, you are my best ambassadors to promote this solution through a French company.
Furaha yetu ni kwamba tumeweza kushirikiana vyema katika mradi huu na serikali ya Ufaransa ambao wamegharimia mradi huu ambao unaitwa Smart Pay As You Go. Yaani unalipa kimbele alafu unapata huduma. Kwa hivyo katika mradi huu tunaona kwamba ni mradi ambao unafanana kabisa na ule mradi mwingine wa wale watu wa Kenya Power ambapo ni ule wa token. Yaani unalipa kimapema na unakuwa uko na pesa ziko pale ndani ya simu yako. Kwa hivyo kwa hakika mradi huu ni wa maana sana kwa wananchi, kwa sababu kwa kawaida tunajua ya kwamba maji huwa yanapotea sana na hakuna anayejulikana atakayegharamia nani maji kama yale ambayo huwa yanapotea. Pili ni kwamba mambo ya kulipa maji pia huwa yanakuwa ni tatizo kwa wananchi. Bili zinakuja zina accumulate mpaka zinakuwa pesa nyingi na huwa wanashindwa mwishowe kuja kulipa, inabidi kampuni kama Mawasco ikate maji. Mradi huu utaondoa shida hizo, kwa sababu sasa ni kwamba unalipa kimapema, unajua matumizi yako ya maji, unajikontrol wewe mwenyewe, unajua kwamba sasa maji yatakatwa ikiwa nitakuwa sijalipia ile kuongezea ile pesa inayotakikana ili niweze kutumia maji. Na kwa kuzidi kutumia njia hii ama mfumo huu, pia utakuwa unaweza kukisia kiwango cha pesa kile ambacho unaweza ukasema kwamba kwa mwezi sasa najua kwamba nitatumia maji kiasi fulani. Kwa hivyo kwa hakika nataka niseme kwamba tumefurahia sana mradi huu. Na mradi huu kitu kingine ni kwamba hata uwizi wa maji ama maji ya kupotea pia itakuwa ni ngumu sana kufanyika. Kwa hivyo utazuia sana mambo ya uwizi, wale ambao huwa wanakatisha maji mahali ama hata hapo kwa mita yenyewe, maana inasemekana ya kwamba Inaweza kuvumbua ama katika ile system yao ya kuangalia, wanaweza wakajua kama mtu anajaribu kuchukua maji kwa njia ile isiyofaa. Kwa hivyo hiyo ni mojawapo. Pili ni kwamba hata zile mita ambazo zinatumika ni mita ambazo, unajua Kenya kumekuwa na mtindo wa hawa watu wa chuma wa kuiba vitu kama hivyo, mita na vyuma vingine wanapeleka kwa scrap metal. Tumeona kwamba imeintroduce material nyingine ambayo haina maana. Ukiiba hujui utaifanyia kitu gani.
Tathmini ya hasara haiangaliwi kwa mita peke yake, bali inaangaliwa pia kwa pipe ambazo zimepasuka. Na utakuta kwamba kama Malindi Water kwa mfano, sasa ile hasara ambayo tunahesabu ni 25% non-revenue water. Na tukizungumza mambo ya non-revenue water ni kumaanisha kwamba ni ile maji inapotea, na si sababu ya mita peke yake, bali hata pipes kupasuka. Na kwa nini tumesema ya kwamba hii technology tunaikaribisha? Ni sababu ya kwamba baadhi ya yale masuala ambayo tunazungumzia kupotea kwa maji kwa sababu ya mita, hii itaweza kusaidia. Kwa sababu mita zenyewe tumesema kwamba zitakuwa wateja wanaangalia vile wanatumia maji. Kama kuna maji yamepasuka, mteja anapata alert, kwa hivyo anajua ya kwamba kuna maji imepotea. Kwa hivyo hii itaweza kupunguza ile hasara ambayo iko hasa kwa upande wa maji. Lakini pia mita hizi tumeelezwa ya kwamba hazina component ya chuma, hakuna. Kwa hivyo kama component ya chuma hakuna, ni kumaanisha kwamba ile hasara ambayo tulikuwa tunapata kwa sababu ya watu wenye kuiba mita na kuenda kuuza itakuwa ishapotea. Kwa hivyo hasara ile ya maji kupotea tutakuwa tumeweza kuikabili kwa kutumia hizi mita za kisasa.
So the advantages are both ways. To the utility, like I said, it works for, first of all, to reduce on their debt. So currently what is happening is a customer, when the customer is disconnected with, let's say, 1,000 bob, he goes to the water utility at the end of the month and he says, I want to reconnect this meter. And he's told you have to pay 50% of that, and then the difference is paid in installments. Most of the times you will actually see this customer will always go back and default. But our system is able to, the same customer will come to the utility and you tell him, how much do you think you will be able to pay per day? So depending on the ability of the customer, the customer can say, I'm able to pay 20 shillings. So a customer account is actually set. So you reconnect the customer, and every day from the mobile wallet, we deduct the 20 shillings when there is money, and then deduct the standing charge for the utility, and the difference is calculated with consumption, and the water is given to the customer. So the utility is able to get money in advance. This money in advance is able to allow them now to reinvest back into the infrastructure, because our vision for City Taps is running water in every home. So we are trying to empower utilities to improve on their finances, credit worthiness, to make sure that they have the finances to invest back, to improve their services to customers. To the customers, first of all, is the fact that you have the, you know, one of the things that we realize is you're not getting somebody to come and read your meter every month. So you have the comfort of controlling your consumption. You're not scared of somebody to come and disconnect. Of course, you give you alerts to make sure that you pay. And then you are able to pay for somebody else's bill. You're supposed to, you're able to follow through your consumptions and manage your water. And so it's a win-win situation both to the customer side and the utility side.
The pilot has had its own challenges in terms of installation, because pia iko na kwamba staff wanafeel kwamba watakosa kazi wengine, because there's issue of the meters are self catering, zinajisomea, zina shut down zenyewe, they installed in premises. So the contact again was low. So even the staff, it took long for the staff themselves to appreciate this project, the benefit of the project. Then the customers also had a different perception kwamba hii mita inaiba pesa. It's like the way you have the token for Kenya Power. So we did a lot of sensitization to the customers, and the pilot started during the COVID period. So it was even difficult for us to do effective sensitization. But basically we got into few customers, tuliwaeleza, wakaelewa, and they became our ambassadors. And on that, many people came on board in Watamu. This solution, basically, it became very good to landlords. Because meter, kama ni tenant wako kwa nyumba, yuko na hii mita, The tenant manages himself. It doesn't matter. Hata tenant runs away, he doesn't leave a bill to your house. Then it also makes the person using the water to be conscious, because there's the constant monitoring of the usage of the water because of the zile pesa ambavyo zinaenda. Then for us again, it reduced our who is our meter, because these meters we were able to install them in the premises. Initially, we had come strategy because of the meter theft, we wanted to install the meters in premises. Lakini zile mita zingine za analog ilikuwa ngumu to because itabidi tukagongee mtu kwa nyumba yake atufungulie ndio tusome. So we're installing them outside. But the advent of these meters, we were able to install them in household, reducing also those issues of the meter theft. The charge of this meter is that they're a bit costly. So, and you see, currently the economy is down, but we are at, the economy is down, and we need to find ways of how we're able to finance this whole project. This
Ni mzuri kwa sababu unanunua utumie, and if you don't pay, you are not getting any water. First, kwa mfano unawekewa mita, hata kama uko na deni haina shida, they just fix you the meter na you keep on using the water. Only that your outstanding balance itakatwa yenyewe from the credit you credit in a day. Ule uzuri nimeona, matumizi yake yako very economical. There's no difference from the old one saying that hii mita imekuja kutuibia, we are going for the old one. No. Consumption remains the initial amount of water, 6 meter cubes wana charge 480 inclusive of meter rent. Hiyo iko hivyo hivyo. So there is no issue of saying hii mita ilikuja kutuibia maji. No, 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 no.
Fine, fine. Yeah, this is
So you have the maximum time between your top up and the opening of the valve of 30 minutes, okay, for the message to go down to open the valve. And then we have, it's a bi-directional system. So the meters are communicating every 30 minutes to this box, all of them. And this is relayed to our server. So we read the meter once a month. With this, you have data every 30 minutes. So it's a complete change of understanding of how the consumers are consuming water. So once a leakage is detected, there is an alert in the system. So when we push SMS,
Wewe mwambie. Mwambie. Gerard. Gerard.